Can you respond to Ruto about the murder of girls after impregnating them? Eric Okach from Kisumu.
I cannot respond to nonsense, pettiness, and gossip. President has sunk too low, he has become a gossiper. Instead of addressing real issues affecting this country, this country has a debt of 14 trillion. He is not bothered. We are facing a crisis on fuel shortage. He is not addressing it. He is on top of a vehicle saying that somebody's cow has died because of a tick. What kind of pettiness is that? Hata ng'ombe ya mtu ikikufa na wewe ni president, unaongea hiyo ni maneno ya ujinga na fitina ambayo haina haja.
He says he's only dedicating 1% of his time to respond to you.
No, But the kind of things he's talking do not warrant my response.
Because you're the one who started this conversation.
They are too petty and too childish. Nafikiri tuongee mambo ya maana ile itasaidia hii interview.
Kuna maswala ya uadilifu na uongozi.
Hapana, hiyo Hiyo nimekataa. Kwa sababu sasa mnataka ikuwe hii interview ni mambo ya matusi. Mimi nimesema rais amekuwa akinitukana Nyanza for 5 days.
Ndio lini hii mambo ya because, wakati Kitambo sana ama wakati ulipong'atuliwa katika hatamu ya uongozi?
Tangu zamani. Tangu zamani. Tangu zamani, lakini nilikuwa nafikiria akipata kiti ya rais atabadilika, hajabadilika. Hajabadilika. Amekuwa tu vile mtu ya matusi, alitusi Raila mwaka 9. Sasa amerudi tu pahali alikuwa. Sasa ni kubadilisha tu from Raila to Rigathi Gachagua.
Wewe ukamtusi Uhuru Kenyatta ile enzi, hata Raila wakati mwingine ukamtusi. Tofauti yako kati na yeye iko wapi?
Nafikiri tuongee mambo ya maana ile itasaidia hii interview.
Kuna maswala ya uadilifu na uongozi.
Hapana, hiyo Hiyo nimekataa. Kwa sababu sasa mnataka ikuwe hii interview ni mambo ya matusi. Mimi nimesema rais amekuwa akinitukana Nyanza for 5 days. Siwezi kuwa na interview kuendelea na mambo ya matusi ile rais anafanya Nyanza. Hiyo nimekataa.
So you don't regret the statements that you made?
I have said I have no regret at all.
Okay.
I have not abused anybody. I have just described a situation that is true and everybody knows it is a true situation. I have no regrets whatsoever.
Okay.
Are you a lawyer for the president?
Sisi ni waandishi wa habari.
No.
Tunakuuliza kwa sababu
Hapana, no. You also cannot. Are you here holding his brief?
It's a question that everybody asking you.
No. I can see.
And you're a leader.
Are you holding a brief are you holding a brief for William Ruto?
You've been the second in command in this country. Honorable Rigathi Gachagua, you've been the second in command in this country.
Can you Have you condemned him?
And you're now thinking of being the head of this country. Do you think those statements were regretful?
What I would ask you to, have you asked the president whether he has regret?
I'm speaking to you now, not the president.
for abuses that he is having.
We'll speak to the president at the right time.
Hayuko hapa, tumekuuliza kwa sababu tuko na wewe hapa na wewe ulikuwa mtangulizi wa hayo maswali.
It's you we are speaking
I don't think this interview you hold brief for President William Ruto.
We are not holding brief for anyone, Mheshimiwa.
In my view, in my view, in my view, in my view, I had hoped that you would ask me issues of development.
We are asking you to be accountable for the words that you said.
What is good is good.
What is good is good.
And the orange is good.
Great.
Is it solid?
Without a shadow of doubt.
Wongo.
Without a shadow of doubt.
Kweli bana.
What do you mix when you get orange and you get yellow? What's the color that you get? Because it looks like you're mixing with the yellow. Think about it.
I think you're missing that point. Orange is standing here and yellow is standing here. And we're going to get into a coalition, you know, we're going to get into coalition talks. Na tukivuka pande ile, machungwa itakaa hapa na yellow itakaa hapa if we agree.
Uongo.
Kweli?
Uongo.
Kweli.
Jeff, let me tell you one thing.
Keep tweeting, keep tweeting.
Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on.
I gotta go to break. I gotta sell some. No. Yeah. Taka power. Power. Na hata hamuna DJ. Na munataka power.
Tuko na DJ kali sana.
Eh?
Ai, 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 ai. Utamwona Friday.
Atakuwa noma.
Aya, noma vibaya. Ni mbaya.
We might not have a DJ, but we have the soul.
You have the soul. This broad-based thing. Watu wanasema ati mnalinda tumbo.
Mekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena? Kuna nini?
La, ala. Jeff.
Watu wamesota.
Wallahi alazim you are gay. Don't say this to me. Wallahi you are
Kenya imekuwa nchi ya matajiri wachache na maskini mamilioni.
Wakiona ukisema uko na njaa, wanaona kama umesahau kukula.
If I go through the manifesto of UDA and if I go through the manifesto of ODM, Baba as well believed in housing.
All right, please, please, please don't.
Nimepigiwa simu saa hii na mtu wa serikali ati Rigathi Gachagua anaenda kwa TV yetu ya Ramogi. Mr. Speaker, hiyo ndio kitu imenitoa tu kwa nyumba nikuje niongelee. Mimi nataka kutoa warning kwa watu wa Ramogi TV. Mumekuwa mkitufanyia vitu mbaya mbaya na tumenyamaza. Mlituletea Thapki, Muhindi mwenye anaongea Kijaluo, tukanyamaza. Tena leo mnatuletea dui yetu hii ya koti kubwa. Raundi hatunyamazi. Hii TV tunahama sisi wote. Mtu yeyote atawatch Ramogi, Raila akuroge, ukufe usiamuke kesho. Hakuna venye mnaweza tuletea adui yetu. Na hiyo Ramogi hata hatutaki mtu yeyote mwenye anawatch Ramogi. Na kwanza mmeharibu biashara yote Kenya. Mtu yoyote kama unawatchingi TV kwa hoteli, leo usikule kwa hiyo hoteli. Wacha huo mtu hoteli akule chakula yake peke yake. Mali Ramogi tumehama. Ramogi, hakuna venye mnaweza leta Rigathi Gachagua kwa TV. Kuuza Rigathi Gachagua Nyanza ni ngumu kama kuuza nyama ya nguruwe kwa mosque. Nani amewaambia mpeleke Rigathi Gachagua kwa Ramogi? Hatutaki kuona hiyo sura ya hiyo mtu. Hatutaki kuona sura hiyo watu. Hiyo sura ile hatutaki. Itastua watoto wetu for another 100 years. Hatutaki hiyo sura hapo. Mkileta Ramogi, mkileta Rigathi Gachagua, kuanzia kesho tuna resist hiyo radio. Hiyo TV ipelekwe Mount Kenya. Hatutaki hiyo TV. Tulisema radio Ramogi TV ni ya Raila Amolo Odinga peke yake na Oburu Odinga youth leader.
Na nikuulize, Chukua hii swali.
Hiyo tu peke yake. Yes.
Ramogi wanaongea Kiswahili ama wanaongea Kijaluo?
Wanaongea Kijaluo.
So Gachagua anaenda kuongea Kiswahili ama Makosa.
Anaenda kuongea Kiswahili. Makosa. Namalizia nikisema hivi. Ramogi, mjaribu peleke hiyo watu hapo.
Pale mlimani. Mimi na Martha Karua na Justin Muturi tumefunga.
Haiwezekani.
Na si hivyo peke yake, Nairobi ushapangiwa mbaya sana.
Huyu kijana Babu Owino na Sifuna na mimi tunafunga Nairobi.
Kama ni hivyo ishakuwa mbaya.
Imefungwa haijafungwa? Imefungwa haijafungwa?
Na Ruto akirudi.
Nani anamrudisha?
No, I mean, let's face it.
Akirudi ameiba. Simple.
Ah, uongo.
Nani anamrudisha?
Si ni nyinyi.
Nimekwambia one thing, Jeff, Ruto must go.
Na akirudi, I mean,
Ataenda.
Ndio tunasema if he comes back ameiba. Hata wewe unajua Jeff huyu jamaa ni mwizi. Jeff hata kujifanya.
All right, let's see.
Mwenye anataka kiti ya upresident atokee tumpe. Si hatutaki kujua ni nani atatokelezea, si bora mwenye tunataka kuona mwenye anasimama tu atokee tumpatie. Kitu tunataka kumake sure ni tunataka kutoa. Kenye tunataka kumake sure ni tumetoa mwenye tunataka kutoa. Hey. Raundi hii ni kunoma. Tokea, acha kujificha, tokea tukupe. Wajackoyah, Edwin Sifuna, Kalonzo Musyoka, tokeeni, tokeeni. Tuko kadi na tunasema ni one term siku zote. Kama unataka nini presidential, unasema uko ready, wewe tokea tuta
Leo nataka nishukuru Natembeya kwa kupatia mamangu mbegu, eh? Mamangu sahii amefurahi na anapanda shamba sahii. Mama, unasemaje? Unataka unaambiaje Natembeya?
Natembeya kinafurahia sana. Na nasema ni asanti. Ubarikiwe 2022.
2027, 2027.
2027 ukuwe president.
Hao wengine ni bure kabisa. Sema bure kabisa.
Bure kabisa.
Hao wengine ni
bure kabisa.
Hawasaidii wananchi, si ndio?
Ndio hiyo.
Natembeya tosha, si ndio?
Ndio hiyo.
Mumeona kenye vijana wa Kakamega wamefanya? Walifika hapo kwa IEBC offices, wakapata hao watu wako overwhelmed, wakajifunza kazi na wakaanza kusaidia hao watu wa IEBC kuregister watu as new voters, because clearly there is voter suppression by the IEBC. You cannot convince me otherwise. Tell me why Thika bado kuna clerk mmoja na wamekuwa wakijua watu wa Thika wana show up kuchukua kura. So vijana itabidi muingie kwa hizo ofisi Wawafunze kupiga picha, kurecord, kwa muanze kuwasaidia kazi because hizi kura lazima zichukuliwe. Otherwise, tell me why there is limited staff and kits in designated IEBC offices where young people have specifically said wataenda. Na wewe Erastus, atunaanza kusema kupatiana maripoti, tuko kwa ground, we know how many young people are registering as voters. We know their age brackets because we've been asking them. Sasa unakuja kutuambia ati young people are still not. We will debunk your lies one after the other. Tunakujua, tumeshaona kumbe yenyewe ni mtu wa anaconda. Tunakumark by the way, tumekumark. Lakini hizo kura lazima tuchukue.
Akaambia kumbe ile alikuwa anasema bottom up ni kwamba Ruto anakula watu wa chini. Mashe anajua bottom up ni kula watu wa chini. Kuharibu maisha ya vijana, hakuna kazi. Kwa hivyo lazima tutoe onyo kali na tujiandae.
Kama wale wanapigia Ruto wapige kura siku yao wakipelekwanga Uganda, alafu watarudi saa ile watu wenye tumeshapiga kura aende home, watarudi na yeye wakimrudishia Sugoi wampi. Alo, tuko mnanielewa kweli ama naharibu?
Ai, hey, ati mnataka power na hamuna hata DJ. Hey, Jeff Koinange naye. Hey, hili noma, hili mbaya wazee. Imagine kama nyinyi mnaambiwa hivyo. Mnataka power na hey, hiyo ni kali, hiyo ni kali, hiyo ni kali. Hiyo swali hiyo nayo iko sawa. Hadi mnataka power na hata DJ hamna. Ah, hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya.